Maombi hailete mafanikio. Maombi yanatusaidia kupigana na falme za giza. Maombi yanatusaidia kupigana na mapepo, yanatusaidia kupigana na mashetani na kuarishire roho zetu, nafsi zetu. Yaani maombi yanatupatia nguvu za kiroho, lakini kinachotupatia vya kimwili ni sadaka zetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wewe ingia mkanisa kila siku saa zote, kama utoa utakuwa unasindikiza wengine. Utakuwa unasindikiza wengine. Sasa wengi mwakili zao wanajua kwamba wakitoa wanatajirisha mchungaji, wanatajirisha watumishi, wanatajirisha fulani. Ungali mjinga. Mtu akitoa anatoa juu ya baraka yake. Na mchungaji akikula yenye ulitoa hakosee. Juu uko natembelea njoo kwa mafuta yake, uko natembelea njoo kwa neema yake. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na hakuna mhubiri mwa kudanganyaka aseme sadaka zikitolewa tunazibeba mbinguni. Zinafanyaka kazi na zingine tunakula. Haleluya. Juu watumishi ya Mungu, muko matumbu za Mungu, muko mameno za Mungu, muko watu wa kila aina. Si mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hampendeo kuwaambia kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama ningana gonda jua mko mnatoa. Sasa mtaanza toa. Paroase kitambi tajogea. Na ndakuwa nashindwa panda kilima. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mimi nabakwaza. Na kama unakwazika Mungu atakukwazula. Haina shida. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ishi maisha ya sadaka bien-aimé. Kitu ya pili, tafuta Mungu akupe maarifa. Taka Mungu akupe nini?
Maarifa.
Akupe maarifa, yani akili. Haleluya. Maarifa ni mwanzo ya kujua. Ora, parole inasema mkitabu cha Yohana, tazama ufalme wa Mungu ndio huu, wa kujua Mungu pekee na Yesu Kristo mwana wako uliyemtuma. Haleluya. Ina maana mtu mwenye hana connaissance hana pale mfalme wa mbinguni, sababu ufalme wa mbinguni ni connaissance. Sio kama inasikiliwa. Ufalme wa mbinguni ni kujua. Mtu mwenye hajue, mtu mwenye haiko informe hawezi ingia mbinguni. Sikusala nikisema kama bakikuloga kwenda bazimu ukwe msazi bana kufungia ufalme wa mbinguni. Juu hakuna mwenye bazimu mwenye anaweza fika mfalme wa mbinguni. Juu hana akili. Na utie mwakili, Mungu hatembeake na bapumbafu. Mungu hatembeake na baduru. Mungu hatembeake na vinganyi. Haleluya. Mungu anatembeaka njoo na batu ya akili. Mungu akupatie akili katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupe akili yenye utatumia juu maisha yako yabadilike na jamaa yako ibadilike na hata kazi ya Mungu kona yatumika ibadilike.
Amen.
Mungu ni Mungu wa makonessance. Mungu ni Mungu wa watu ambao wako na maarifa. Ndio maana Mungu akiona mtu hana maarifa, hata alikuwa alisha kupatia vipawa karama, anavinyang'anya. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitu kingine utajua katika somo letu huko neno naitwa mitindo. Mitindo ni maelekezo, ni mastrategie. Haleluya. Ni mastrategie za kupigana vita.
Amen.
Ukikuwa na Mungu, Mungu anapatiaka mtu strategie ya kupigana. Haleluya. Mulisikia hapa bien? Kama adui anainuka juu yako, kama vita inainuka juu yako, Mungu mwenye uko naye yeye peke anakupatiaka madirective, anakupatia mitindo. Mwanangu, tembea hivi, fanya hivi, fanya hivi na hivi, itafanya itaishi. Sasa tatizo ya watu wengi leo katika makanisa, hawataki tena kuongozewa na Mungu, hawataki tena kushauriwa na Mungu. Walishakuwa waongozi Kwa wao wenyewe. Haleluya. Mungu anakwambia mwanangu, tembea hivi, unasema sitatembea hivi, na mimi natembea hivi. Haleluya. Mungu anakwambia mwanangu.
Amen.